Simba Day 2026, wakongwe wa kukosa makombe miaka 5 mfululizo hawana kombe la ligi kuu. Hao katika mashabiki sugu duniani Simba ni namba moja. Hawana makombe miaka 5, wamejaza uwanja na jezi mpya wamenunua. Hawa ndio Simba bwana. Yaani kwa asili wana roho ngumu hawa watu, ni miamba kweli kweli. Hakika mashabiki wa Simba wanatakiwa heshima yao pamoja na yote wanaopitia, jezi wananunua mpya, wanajaza uwanja, wanafanya majukumu yao. Changamoto inabaki kwa viongozi wao, nao viongozi wao kama kawaida hawajai kuelewa. Walikuwa na tamasha lao zuri kabisa Simba. Na vipi unaweza kuzungumziaje tamasha kuanzia nje mpaka ndani ya uwanja?
Yeah, tukianza na nje ya uwanja, kila mtu alikuwa analifuatilia ili tamasha kuanzia Ngorongoro, lakini baada ya Ngorongoro mpaka tarehe 3 ile zikaanza kukatwa tiketi kwa ajili ya kuingia uwanja wa Uhuru. Tiketi ziliisha, lakini baada ya hapo tamasha likaa tarehe 8. Tamasha lilifana. Kwa nini lilifana? Moja, utambulisho wa wachezaji. Pili, ubunifu ambao aliingia nao Ahmed Ally. Aliingia na Simba wawili, lakini hata alipopokelewa lile vibe. Lakini tatu, tuliweza kushuhudia performance ya wasanii mbalimbali. Alikiba, yani mimi niweze kusema Alikiba uimbaji wake hata kama ameimba ile nyimbo ya ushabiki, lakini ni nyimbo ambayo ni nzuri sana. Ni msanii ambaye alilipendezesha sana tamasha kama Mbosso alivyofanya mwaka jana. Lakini kitu cha nne au kitu cha mwisho tulishuhudia mechi ambayo Simba walicheza dhidi ya Police Kenya, ambayo hiyo ndio ilifunga tamasha na ndo mechi ambayo ilipelekea watu waende wakalale mapema kwa sababu ni mechi ambayo iliacha kidogo vilio.
Yeah. Ilikuwa ni mechi ya namna gani? Tuliona Simba wameanza kikosi cha kwanza wakiwa na mashambulizi ya mara kwa mara walifanya vizuri, lakini baadaye wakuja kikosi cha pili wakawa na mashambulizi lakini yakiwa yamepungua kidogo. Baadaye kama mwalimu aliridhika hivi akaanza kuingiza na under 20 kwa washuhudia wanaingia wakina Mbegu pale, akaingiza yule kijana huko pembeni, matokeo yake yalifahamika. Wewe unaingizia under 20 wale wakina Rupia,
Wale wanakuzalilisha.
Rupia kuchelewa kuharibu kibarua cha mtu,
wanakuzalilisha.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba nia ilikuwa ni tamasha, nia ni kumuonyesha kila mchezaji anaweza kucheza, lakini mwisho wa siku tusifu uwezo wa wapinzani waliokuwa wamewaleta.
Yeah, ukianza na mechi ilivyokuwa, Simba walimiliki sana mpira kwenye kipindi cha kwanza, lakini kuna maeneo yalikuwa ni yana udhaifu. Kwa mfano eneo la Luemba namba 10, lakini baada ya kutoka Kagoma aliweza kuingiza viungo wawili, kushoto akacheza Maema, kulia akawa anazima Jabir ambaye ni mgeni. Lakini mbele kule sasa kukawa na changamoto kwenye umaliziaji. Naweza nikamsifu Ge alifanya attempt nyingi sana, lakini ushirikiano sana wale wachezaji wa namba zingine ulikuwa ni mdogo. Goli ambalo alikuja kufungwa dakika ya 92 kuelekea dakika ya 94, dakika mbili za mwisho, lilitokana na uzembe, clearance pamoja na poor marking ya beki, kwa sababu alivyoanguka tu akakokota mpira akapasiwa Rupia, Rupia akashuti. Lakini kama pia Simba wanataka wasajili beki mwingine, niliona kuna beki mmoja wa ile timu anacheza anazima vizuri sana, sema nimemsahau jina, amewahi kucheza na EF. Ni beki ambaye hata akija Tanzania tena mi na imani atakuwa ni mchezaji mzuri.
Upande wa pili, da Young Africans au mabingwa mara tano mfululizo, hao wenyewe kuchukua makombe sio kesi kwao, wana makombe ya kutosha na maisha kunywa supu mpaka wamevimbiwa. Walikuwa na tamasha lao pia tarehe 9, siku moja tu mara baada ya Simba Day. Unalionaje na unaweza kuzungumzaje tamasha lao?
Ya, tamasha la wananchi lilinoga kulingana na lilinoga kuanzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Nikianza na nje ya uwanja, walitambulisha wachezaji wa kigeni ambao walikuwa wamewasajili pamoja na wazao, lakini walifanya tour yao kule wapi kunaitwa Geita kule Katoro, na walienda kuzindua uwanja, walienda kuzindua na uwanja kule, waliwafurahisha mashabiki wa kule, lakini waliuza pia jezi alikadhalika pia walitangaza viingilio, mashabiki walijaa, lakini kujaa kwa mashabiki kulitofautiana na Simba. Simba walijaa zaidi, Yanga kidogo kulikuwa na mapengo. Kapasiti ya ule uwanja ni mashabiki 22,000, lakini siku ya Yanga Day hawakufika 22,000, wote tuliona. Lakini vitu ambavyo vilichagiza vingine ni utambulisho wa wachezaji, performance ya wasanii wa zamani.
Wale waliotikisaka Bongo Flava, lakini kitu kimoja Dudu Baya aliwacha.
Sio Achelewi.
Ndio.
Achelewi.
Lakini kitu kingine ni ubunifu ule utambulisho alioingia nao Ally Kamwe. Aliingia na watoto wa Kibrazili wale, mashallah. Lakini tunaweza pia kumsifu kwa sababu alikuwa anapiga vyombo, wanasherehesha ile sherehe.
Ndio vitu vyake, ndio maana ndoa hazikai. Pale utoboi ndoa.
Lakini tukio lingine ambalo tulishuhudia lilikuwa ni la utani ya jadi. Tulishuhudia GSM kwenye skrini anaishikashika Simba hivi anaitani
Anacheza Simba. Kama wenzao ambao Simba alipiga chura.
Walivyofanya piga chura na wakaposti na goli la Chama Simba. Lakini nao Yanga walivyoandaa wakaposti goli walilofungwa na Polisi
siku moja kabla. Ilikuwa bado la moto. Ili hadi walikuwa hawajui, walikuwa wanatokana mamba kabla hajavuka mto.
Ndio.
Kabla hajavuka mto walikuwa wameliwa nao.
Lakini mwishoni sasa tukaja tukashuhudia mchezo kati ya Yanga pamoja na wale wa Kongo. Yanga walianza vizuri kipindi cha kwanza, wakapata penalty, Shalulile akafunga, akafungua milango, lakini kadri mchezo ulivyokuwa unazidi kwenda, ile timu ikaonekana inamiliki sana mpira, inakaba, inazuia na inashambulia. Matokeo yake wakafunga goli, wakasawazisha goli kipindi cha pili, wakaja wakafunga goli lingine, lakini haya magoli yote mawili siwezi nikamlaumu kipa. La kwanza beki alianguka na mpira, la pili Mudathir alifanya poor marking wakafungwa. Na kitu kingine Mudathir pia kwenye ile mechi alikuwa hana fitness.
Okay. So ambacho tunaweza kueleza, matamasha yote mawili yamefanyika na ndugu zetu wote Simba pamoja na Yanga wamealika vigogo kweli kweli na wamepigwa. Sasa hii inatufundisha nini? Tuendelee kualika Ihefu?
Hapa siku zote
Maana kama hao ndo tunaweza kuamudu. Sasa tamasha, mtu ameondoka nyumbani kwake, ameweka na kiingilio, amekuja afurahi, alafu wewe unapigwa.
Sema kwa upande fulani ukiachana na ushabiki, tuseme ili balance uzani. Kwa sababu gani? Ingetokea Simba ameshinda, Yanga kafungwa, Yanga angekuwa kwenye shida kusema. Ingetokea Yanga kashinda, Simba kafungwa, mashabiki wa Simba wangekuwa pia na kazi. Kwa hiyo ni kama Mungu aliona hawa watu wote wawili wapoteze ili nchi iwe na usawa.
Lakini inatupa picha gani kuona kwamba mara nyingi tumejikuwa tukijitaja timu zetu hizi kwamba ni mabingwa East and Central Africa, lakini tumealika watu wa East hapa tu, hata Center hatujafika.
Ndio.
Tumepigiwa hapa hapa. Yaani hata Center hatujafika bado.
Ni kweli.
Tuko hapa East hapa.
Ni kweli.
Tumeshachapika.
Na kwa kuongezea, ile timu ambayo ilicheza na Simba ilishinda ubingwa wa Kenya 2024-25 huo msimu. Ile timu ambayo imecheza na Yanga ni timu ambayo imemaliza ya pili kwenye ligi ya Kongo, imemaliza nyuma ya AS Vita na wachezaji karibia wanne mpaka watano wamewatoa TP Mazembe, ambao TP Mazembe sasa hivi imekuwa kama tuseme, imekuwa kama timu gani huku Bongo, labda imekuwa kama TRA au imekuwa kama JKT Tanzania, yaani tayari kule juu ishaondoka kwenye ile ranking.
Sio TP Mazembe ndio inaongoza ligi kule?
No, ni AS Vita.
Ni AS Vita.
Mwaka huu TP Mazembe hawashiriki klabu bingwa. Nadhani wanaweza wakaenda kushiriki shirikisho. Wameshuka sana.
Okay. Kwa ujumla tuseme tu sherehe zilifaa.
Sherehe Sherehe zilifaa.
Kwa upande wa kusherehesha. Inaonekana huko sasa ndio tuwekeze nguvu kwa wasanii na kutambulisha.
Sasa watu kwenye tamasha la Yanga wakawa wanasema mbona wanatumbuiza Wakongwe? Hii sio miaka 30 ya Bongo Flava jamani.
I say ni kama vile ambavyo watu wanalalamika kwamba Ahmed Ally aliingia na Simba wenzie wawili, Subaru na yule mwingine, lakini alipofika pale akawa amewafungia Simba wenzake.
Ndio.
Angewatoa washiriki pamoja katika ile sherehe washirikiane na Simba wenzie.
Ndio.
Sasa yeye akawafungia Simba, haikuwa nzuri sana, na ndio maana na wao wakafungwa.
Sema ni utani tu wa hapa na pale ili kufurahisha sherehe.
Hakika mpira imekuwa ni moja kati ya kutufurahisha na kutupa tabasamu kwa hakika.
Na siku zote utani
Tunategemea mchezo mzuri tarehe 12 Simba dhidi ya Yanga, na tuwatakie kila la heri.
Ya, ni mchezo mzuri sana na tuweze kusema kesho mchezo ni 50-50. Lakini mi ukiniuliza ukisema timu gani itashinda, mi ndatumia takwimu, nasema labda za ndani.
Yanga anaweza kashinda kwa sababu dabi nyingi ameshinda. Simba kushinda basi itakuwa ni jitihada binafsi. Niseme tu ukweli.
Tusubiri jitihada ziamue.